Habari za wakati huu mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa upate dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kukupekulia Kurasa kwa hili. Zaidi ya watoto 2000 wanaozaliwa kila mwaka nchini wanagunduliwa na tatizo la miguu kupinda, huku watoto wa kiume wakiongozwa kwa tatizo hilo, ambapo wengi wao wamekuwa wakiyapata bila mzazi kugundua. Hali hiyo imebainishwa leo jijini Dar es Salaam na kaimu mkurugenzi wa hospitali ya CCBRT Bi Haika Mawala wakati wa maadhimisho ya siku ya miguu ya kupinda duniani, ambapo kampuni ya simu za mkononi ya Tigo imetumia maadhimisho hayo kwa kusaidia kutoa huduma mbalimbali za simu ili kuchangia upatikanaji wa matibabu bure kwa watoto.
Na katika hao asilimia 50 wanapataga miguu yote miwili. Kwa hiyo unakuta miguu yote miwili imepinda. Na asilimia 5.2 unakuwaga wengi ni wanaume. Watoto wa kiume ndio wanapataga matatizo zaidi ukikompare na watoto wa kike. Kwa hiyo mtu anaweza akapata mguu mmoja tu umepinda, wengine wanaweza kupata miguu miwili yote imepinda. Haina maana kwamba mama amefanya kitu chochote, ni congenital, inazaliwa tu katika uundaji wa mtoto, unakuta tu miguu imezaliwa imepinda.
Kwa hiyo kupitia Tigo na CCBRT tunatoa rai kwa jamii, wale wazazi ambao wana watoto ambao wanazaliwa na ulemavu huu wajue kwamba kuna hospitali na kuna watu ambao wanasaidia huduma hii kutolewa bure.
Tuendelee na Kurasa. Wananchi wanaoishi katika mtaa wa Muungano huko Manzese jijini Dar es Salaam wameliomba shirika la umeme nchini Tanzania TANESCO kuziwekea uzio transformer za umeme ambazo zimekuwa wazi na zinapiga shoti ya umeme mara kwa mara. Wakiongea na Kurasa leo, wananchi hao wamesema maeneo mengi yaliyowekwa transformer hizo yameonekana kuwa na wafanyabiashara, jambo ambalo ni hatari kwa usalama wa maisha yao iwapo zitaendelea kupiga shoti.
Kiasi kwamba anazungumza ni hatari kwa binadamu. Kwa haifai kuweka hivi hivi, bora waweke uzio wa tupate usalama zaidi.
Ushauri wangu mimi nilikuwa naona wale viongozi wakubwa wa TANESCO wao wanapanga siku maalum za kuja kutembelea hii miundombinu yetu, kwa sababu nikiangalia hata sheria ipo vibaya katika upande wa miundombinu. Ukiiba vitu vya miundombinu unaweza ukauzia jela. Je, inakuwaje wafanye ukaguzi katika vifaa hivi vya miundombinu?
Ili transformer hapa nashuhudia cheche, wakati mwingine waya ukipiga shoti cheche, vijana wanakimbia kimbia huku na huku vagalanti. Kila mtu anakimbiza roho yake ndugu yangu. Cheche zikishuka kila mtu hapo anakimbia.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Wadau wa usafiri katika soko la samaki la Feri jijini Dar es Salaam wameshauri wananchi wanaoishi katika wilaya ya Kigamboni kuacha kutumia usafiri wa boti ndogo ambazo nyingi kati ya hizo si salama kwa kusafiria. Wakiongea na Kurasa, wadau hao pia wameliomba jeshi la polisi kikosi cha majini kufanya doria za mara kwa mara ili kukamata boti hizo kutokana na kusababisha vifo vya wananchi kutokana na kufanya kazi hiyo kinyume na sheria za mamlaka ya udhibiti wa usafiri wa majini na nchi kavu SUMATRA.
Nawaambia waache mara moja kwa sababu wanahatarisha maisha yao. Kama juzi kati hapa imetokea maafa, wamekufa baadhi ya watu. Je, wangekuwa wamepanda kwenye pantoni ingetokea matatizo, wangeweza wakapewa yale madude ya kuogelea wakaogelea, wasingeweza kufariki. Kwa hiyo nawaomba Watanzania wawe na uelewa. Serikali inapoamua kitu au wanapoelekezwa kitu wazingatie ili waweze kupata maisha mazuri, wasije wakahatarisha maisha yao wakaacha watoto bila kuhudumiwa.
Havina yani kwanza madereva wale ambao wanaendesha wale vifaiba hawana uzoefu wa kuweza kuendesha vitu ambavyo vyombo vya kuweza kuwavusha watu. Na isitoshe ni vidogo sana vile vyombo, kwamba utakuta chombo ni kidogo hakiwezi kuhimili kubeba watu 10, lakini kinabeba watu 10 muda mwingine na zaidi.
Kwanza tu kwa wale watu ambao wanapenda kutumia hivi boti vidogo kuliko wanacho usafiri ambao umetengwa, kwanza wanafanya makosa kwa sababu hivi vyombo vyenyewe wanavyotumia kuvukia hapa havina usalama wa kutosha. Kwa sababu gani? Unaweza kukuta mtu ambaye anaendesha hizo fiber wakati mwingine anakuwa anaendesha fiber wakati amelewa. Sasa watu kwa haraka wao hawaangalii kwamba mbele yake kuna athari inaweza kutokea, wanapanda, matokeo yake ndo kama hayo. Tumeshuhudia hilo boti imezama na baadhi ya watu wamefariki dunia.
Mtazamaji, tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tafadhali usikose kutazama Kurasa hapo kesho, na pia usisite kututumia maoni yako kupitia barua pepe yetu ya kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kukuletea Kurasa, jina langu ni Elikunda Materu, nikutakia utazamaji mwema wa vipindi vinavyofuata hapa EATV.